69 Media exclusive update.
Kikaa vibaya miguu ya stuli, hujakaa vizuri miguu ya kigoda, hujakaa sawa mkono. Yaani kawaida sana hayo mambo Azam FC. Tunajaribu kuwatengenezea wachezaji wetu wazoee kwamba iwe ni kitu cha kawaida, kwamba mtu akiingia kuchukua nyingi ni utamaduni wa Azam FC na ni kawaida nyinyi, na hamna upendeleo, mkubwa tano mdogo tano. Kama umesoma una D mbili, wala hitaji nguvu kubwa sana kuelewa hiyo.
Maana Yanga wanaweza kala mkono.
Lakini sisi tumejiandaa vizuri, tuko sawa. Timu kubwa kufungwa magoli mengi ni vile itakavyokuja na adabu yake kwenye mchezo. Ukija bila discipline unawajibishwa. Ukija na adabu basi tutaangalia namna ya kufanya ubinadamu.
Mchezo wa mwisho Yanga ambao amecheza ni dhidi ya Simba. Pasina shaka ulitazama, uliona namna ambavyo ilivyokuwa.
Of course.
Simba ni moja ya timu kubwa Tanzania na they got top quality players, lakini wamekaa. Hii haijawatisha?
Timu nyingi Tanzania ni bora mpaka zicheze na Azam FC. Nyingi ni bora bora bora, ni timu kubwa, ni timu ngumu, lakini mpaka zicheze na Azam Football Club ndo unajua kwamba hizi timu ni za daraja gani. Kwa mfano, mabingwa wa ligi msimu uliopita wamekutana na sisi mara mbili kwenye ligi, wamekutana na sisi mara moja kwenye FA. Kwenye ligi tumegawana alama, kwenye fainali ya FA nafikiri mliona ilikuwa ni mechi ya aina gani. Bad luck haikupangwa tu iwe kwetu, lakini we had everything to win that match. Tunaanzia pale. Kile ambacho tulikionyesha mara ya mwisho kwenye fainali ya FA ndo ambacho tunakileta hapa kwenye mchezo wa ngao ya hisani. Alafu baada ya hapo kuna mtu mwingine kaletwa karibu karibu hapa. Kaletwa hapa kwenye wiki ya 4 sijui ya 5 hapa, mapema mapema hapa. Pia naye atawahadisia wenzie. Yaani ni mwendo wa pompon tu, ni pa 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 pa. Hii timu hii Azam FC mnayoiona hii, sisi tunaomba tuendelee kuchukuliwa poa, baridi barafu hivyo hivyo. Tunaomba tu kuchukuliwa poa. Tunaomba tu hivyo hivyo tu, hatutaki kitu kingine. Mashabiki wetu waendelee kutusupport, waje uwanjani. Mashabiki wa timu nyingine wakitaka kuhamia waje, ila wanao tuendelea kutuchukulia poa, watu wachukulie baridi.
Ubingwa mnaotaka.
Inshallah. Hii ndo tuna declare kabla msimu wa kuanza, tunataka ubingwa wa ligi kuu, tunataka ubingwa.
Prince Mpumelelo Dube amewaka kweli.
Ni kweli na sisi tunamwombea heri kaka. Tunamwombea heri.
Hawafungi.
Mimi kwangu ni rafiki yangu binafsi, ni mtu binafsi. Unajua maisha ya mpira wa miguu yako hivyo eh. Leo hapa kesho pale. Leo huku kesho kule. Mimi namwombea heri kwa sababu najua kwanza kuna scarcity ya strikers. Kupata strikers ni ngumu. Na ndio maana sisi tulivuka mipaka tukaenda mbali kabisa Latin America kule South America kwenda kumleta Blanco. Blanco umemuona?
Nimeona.
Umemuona Blanco eh? Eh? Eh, umemuona Blanco? Blanco si umemuona?
Nimeona.
Basi kwa mabeki hawa tuliokuwa nao hapa kazi wanayo. Anafunga yule mtu amecheza mechi tatu ana magoli 4. Za kirafiki tatu magoli 4. Kwenye mechi rasmi za mashindano ndo kafunga goli la kwanza dhidi ya Coastal Union. Alafu goli kweli. Maana mpaka ile hafu inakamilika, yeye ndo aliona wivu akasema Sila kafunga na mguu wa kushoto, Faisal kafunga na mguu wa kulia, mimi nafunga na kichwa, inakuwa perfect hat-trick lakini ya timu sio ya mchezaji. Ili iwe perfect hat-trick lazima iwe hivyo. So ni striker mzuri, ni mtu mzuri. Kwangu mimi ukiniuliza kuhusu Dube nitakuwa mnafiki nikikwambia ni mchezaji mbaya hata kidogo. Ni mchezaji mzuri sana, namtakia heri aliko na timu yake, lakini pia namuomba aendelee na ile legacy ambayo amewahi kuiweka hapa Tanzania.
Hashim, mara mbili ambazo mmekutana na Young Africans kwenye fainali tofauti ya CRDB Zanzibar, lakini pia kule Tanga mmekutana nao, mliwaruhusu Yanga wachukue kombe mbele yenu. Safari hii mnaruhusu hiki kiende kutokea ama na mnawapa tahadhari Yanga kwamba sio kama mara mbili zilizopita?
Unajua mimi ni miongoni mwa watu ambao